Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana unabaki kuwa ni kitendo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kote duniani, huku ikielezwa vitendo hivyo vikiathiri zaidi ya wanawake milioni 1.3, takwimu ambayo hata hivyo haijabadilika kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Licha ya wanaume nao ni wahanga wa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini bado inabaki kuwa wanawake na watoto ni kundi kubwa la wahanga wa matukio hayo. Katika makala haya leo hii tutaangalia hali ilivyo visiwani Zanzibar kuhusu vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, sababu na hatua zinazochukuliwa kukomesha vitendo hivyo. Karibu.
Siku ya kwanza alikuwepo baba yake, nikamuona hivyo hivyo matokeo yake, afu nikamfunua hivi namuona, naona si hali yake si nzuri.
Ya vidole.
Akakwambiaje ujeje kusema nyumbani?
Nisiseme.
Wafanyaji wa maovu haya tunawafahamu.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zilizokusanywa kutoka Jeshi la Polisi, zinaonyesha kuwa kuanzia Januari hadi Septemba mwaka 2022, jumla matukio 865 ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto yameripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi hapa nchini. Na inaelezwa kuwa haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yameripotiwa katika vituo vya polisi, mbali ya yale ambayo hayajaripotiwa kwa familia kuamua kukaa kimya. Ukatili wa kijinsia hujitokeza katika njia tofauti tofauti. Inaweza kuwa kimwili, mfano kupigwa, kingono au kifikra. Inaweza kufanyika mbele za watu, faraghani au mtandaoni, na kutekelezwa na mtu wa karibu au mtu mwingine yoyote, bila kujali unafanyika vipi na wapi. Nimefuatilia katika dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja, nikiwa na swali langu kichwani: nini haswa husababisha kushamiri kwa vitendo hivi?
Sababu ziko nyingi, lazima niwe mkweli, lakini sababu kubwa nafikiri ni kile kitendo cha kukosa maadili ya baadhi ya watu, hasa maadili au imani za kidini, kwa sababu tunafahamu hivi vitendo vya udhalilishaji maana yake ni vitendo ambavyo kimsingi vinafanyika kutokana na tabia ya mtu binafsi, personal. Kwa hiyo nini hasa maana yake ni kukosa maadili yake yeye, maana yake ni kuwa na zile tabia mbaya au matamanio ya kimwili ambayo kimsingi yanampelekea huyo mtu sasa kuweza kufanya hivyo vitendo vya udhalilishaji hasa kwa wanawake na watoto.
Ushahidi unaonyesha kuwa wanawake na watoto ndio kundi kubwa la waathirika wa vitendo hivi ambavyo hufanywa kwa namna tofauti, ikiwemo kupigwa, kubakwa, kulawitiwa kwa watoto wa kiume na kuingiliwa kinyume na maumbile kwa watoto wa kike. Kwa ushirikiano na wenzangu, tumefika kwa familia mbili tofauti ambazo zimekumbwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia na kupata fursa ya kuzungumza na waathirika wa matukio hayo, ikiwemo ya kingono na kimwili.
Kuhusu mtoto wangu nilimuona tu nawisha, akaniambia naumia. Sikujua kilichotokezea kusema kweli. Akaniambia, kanamuuliza na mhoji, akaniambia kama yeye hajafanya chochote isipokuwa kuumia na baskeli, na nikawa ananiongopea tu, anaogopa kusema. Siku ya kwanza alikuwepo baba yake, nikamuona hivyo hivyo matokeo yake, afu nikamfunua hivi namuona, naona si hali yake si nzuri, ana kama weupe weupe fulani, lakini alafu sikuyafuatilia kusema kweli, nikapotezea. Tukakaa kama wiki mbili tatu hivi, babake kaondoka, kaja akamnawisha tena, karuka tena hivyo hivyo, akaniambia naumia. Lakini tena juzi tena ndo kaja akasema ukweli kama ni mtu fulani ndo alo, lakini yeye hamjui. Sema yeye akimuona tu anamjua, ni babu ana ndevu ndo kamfanya hivyo, amtia kidole.
Ya vidole.
Akakwambiaje ujeje kusema nyumbani?
Nisiseme.
Alisema usiseme tu. Ukisema
Ananichinja.
akasema atakuchinja. Kweli? Unamjua yupoje huyo babu?
Kanyati.
Vipi?
Kanyati.
Ndo anaitwa hivyo?
Asema yupo kama nyati.
Ah, yupo kama nyati. Sura yake ya babu babu au mkijana?
Kijana
Kijana alikwambia atakuchinja eh? Ukifanyaje?
ukisema
Alikuwekea nini?
kanionyesha kisu tu.
Nikamwambia nimesahau hela, nilikwenda kununua chakula. Ah, kaa chini, ile kaa chini, wakanipiga na waya. Kaa chini, sijakaa vizuri, wakatokea tena wanaume sita, wengine wamevaa madela na nikabu, wengine mashati nani suruali na makoti wamevaa na nikabu. Wamenishambulia pale kwa muda mrefu sana. Wanasema wao askari wanazuia, wametumwa watu wa uzururaji wa usiku. Muda ulikuwa ni saa 2. Kwa hapo walivyonipiga, nilipata mwanya wa kukimbilia bekari ya mikate, wakanifuata huko huko wakaniburuza. Bahati nzuri katika kuniburuza yule mdada kitambaa barakoa ilimtoka usoni, ndo nikapata kumjua.
Kwa muktadha huu, kutokomeza ukatili wa kijinsia ni jambo lisilopingika, ambapo katika kujiuliza nini kifanyike kukomesha na kumaliza kabisa vitendo hivyo hapa nchini, Zanzibar inaungana na dunia katika kuadhimisha kampeni ya siku 16 muhimu za kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Uzinduzi wa kampeni hiyo ulifanywa na mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi, ambapo anatoa rai juu ya nini kifanyike ili kumaliza vitendo hivyo.
Wanaofanyiwa haya wawe na ujasiri wa kutoa taarifa kwa vyombo vya dola bila kujali mhusika anayefanya uovu huo ni nani. Waovu na maovu yao lazima yafichuliwe kwa gharama yoyote ile. Kwa kufanya hivi, jamii itakuwa imepiga hatua kubwa katika mapambano haya. Na mimi niongeze, ewe baba, ewe mama, ewe jirani, ewe ndugu, jamaa na marafiki wote, wote tuwe majasiri. Wafanyaji wa maovu haya tunawafahamu na tunaishi nao, tusiwafiche.
Sambamba na hayo, kupitia kampeni hiyo ya siku 16 za kupinga ukatili na udhalilishaji, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Riziki Pembe Juma anatoa rai yake kwa serikali.
Basi tufikirie adhabu mbadala ya kuona kwamba hawa wote wakithibitika kufanya basi wahasiwe. Mheshimiwa, hilo tunaliomba Mheshimiwa, kwa sababu tumechoka, tumechoka, tumechoka. Wenzetu wanaume, kila mtu akijiona kibakio chake kinasimama, akili inakuwa haikai vizuri. Lakini Mheshimiwa, ukifanyika mfano kwa wanaume watatu wabakaji, tunaamini kwamba wanaume wote litakuwa ni funzo kwao na wataachana na hili. Na tunaomba wenzetu wa haki za binadamu mtuelewe, kwa sababu kama haki ya binadamu kubaka ndiyo haki, basi na kuhasiwa nako iwe ni haki, au sivyo?
Waratibu wa wanawake na watoto nao je, wana rai gani?
Mbakaji anatuharibia watoto, kwa sababu ukisema mtoto afiche, kila siku tunasema tunachukua dhamana, kupelekwa mbele za sheria, wanachukulia dhamana, watatumalizia watoto. Na sisi waratibu vile vitu tutakuwa tunaogopa sasa hivi, kwa sababu unachukua kesi kama hii unapeleka polisi, yule ambaye alifanya mkono akili akishakujua atakuwekea, atakuonyesha kidole, utaogopa hata kutembea. Kama hivyo naiomba serikali li swala walitilie mkono tena kwa nguvu.
Lakini je, jamii nayo ina wajibu gani ili kuhakikisha vitendo hivi vinamalizika nchini?
Kutoa taarifa kwa wakati, sawa sawa, na kuweza kutoa ushirikiano pale ambapo labda mtu amefanya kosa na huyo mtu anapaswa labda kutafutwa kwa wakati ule, basi wao sasa waweze kutoa ushirikiano wa kuweza kumtafuta huyo mtu au kutoa taarifa sahihi za huyo mtu wapi yupo ili aweze kukamatwa na si kufanya yale masuala ya muhali. Unajua kinachotukosti sisi Wazanzibari wengi hapa maana yake ni muhali, kwa sababu unakuta aliyefanya maana yake hicho kitendo labda ni mjomba na amemfanyia labda mtoto wa dada yake, si ndio? Mwisho wa siku sasa unakuta yule dada mtu badala ya kutoa taarifa sahihi za nani aliyefanya hicho kitendo, unakuta yeye ndo anakuwa ni mmoja wa mtu ambaye kimsingi anamficha huyo mtu na kuweza sasa kutoa ugumu wa yeye huyo mtu kuweza kukamatwa.
Ni wajibu kwa kila mmoja wetu kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini na dunia kwa ujumla.